Online TV.
Siku kadhaa tangu mwenyekiti wa Chadema Freeman MBOWE atoke gerezani, mambo ya siasa yanabadilika kila kukicha na ziko taarifa mpya ambazo zinachomoza kila siku. Kubwa sasa ni kwamba chama cha NCCR Mageuzi na chenyewe kimetangaza kushiriki mkutano ambao awali walishagomea. Ni licha ya awali kulikuwa na misimamo tofauti ya vyama vya Chadema na NCCR Mageuzi walivyoweka misimamo ya kutoshiriki mkutano wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD, vimetengua msimamo huo. Sasa vimeahidi vitashiriki, kwamba Chadema na NCCR Mageuzi vitashiriki mkutano huo ambao awali waliugomea. Mkutano huo wa maridhiano ya umoja wa kitaifa ukiwamo uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 unatarajia kufanyika Machi 30 na 31 jijini Dodoma, ukiwashirikisha Rais Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Awali vyama hivyo vya upinzani vilisusia kushiriki shughuli hiyo yote ya kisiasa, ukiwemo mkutano ulioandaliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa madai kwamba hoja tano walizokuwa wanazilalamikia hazikufanyiwa kazi kama wanavyotaka. Kwa nyakati tofauti, viongozi wa vyama hivyo walisema wapo tayari kushiriki mkutano huo baada ya hoja walizoweza kuzilalamikia kuanza kufanyiwa kazi, ikiwemo kuachiliwa huru kwa mwenyekiti wa Chadema Freeman MBOWE. Mkuu wa idara ya uenezi na uhusiano wa umma wa NCCR Mageuzi Edward Simbeye amesema kuachiwa kwa MBOWE kulikuwa miongoni mwa hoja walizozilalamikia. Tumpe nafasi hapa umsikie akizungumza.
Kama tuliyoyasema yalifanyika, kwa sababu mna taarifa kwamba kuna kikao cha tarehe 30 na 31 kinafanyika Dodoma, si ndio? Na kimeandaliwa na TCD. Ndugu wanahabari, sisi NCCR Mageuzi ni wanachama wa TCD na tumeshiriki kwa kina katika maandalizi yote ya kongamano ya mkutano wa tarehe 30, na yale ambayo NCCR Mageuzi tuliyatebo mezani kwenye vikao yamefanywa, na yaliyofanywa ni yafuatayo. Moja, tulisema pamoja na kwamba ni maandalizi yanayofanywa na TCD ambayo TCD kuna vyama vitano: Chadema, NCCR Mageuzi, ACT, CUF pamoja na CCM. Lakini bado kuna hoja kwamba hatuwezi kwenda kushiriki mkutano huo wala kongamano hilo mpaka pale kiongozi mwenzetu wa chama cha Chadema Freeman Aikaeli MBOWE aachiwe huru, na huo umekuwa ni msimamo wetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Aachiwe huru bila masharti yoyote, na hilo la kwanza limefanyika. Huo ulikuwa ni msimamo wa NCCR Mageuzi, kwa sababu tuliamini makosa yake ni ya kisiasa na yanaweza kumalizwa kisiasa bila kusumbuana na bila kupelekana mahakamani bila sababu za msingi. Na ndio maana NCCR Mageuzi katika vyama vya upinzani ndio chama pekee ambayo tuliamini kuna haki ya Freeman inaminywa, tukaweka wakili kuanzia mwanzo wa kesi mpaka mwisho wa kesi. Kwa faida ya Watanzania, ndugu Nashon Nkungu, wakili msomi, yule ni wakili kutoka chama cha NCCR Mageuzi. Tuliamini kuna haki ambayo imeminywa. La pili, tulisema lisiitwe kongamano, uitwe mkutano, kwa sababu likiwa kongamano kuna kuhutubiana na kuachana ukumbini tukajadili mambo mengine, lakini ukiwa mkutano tutajadiliana viongozi, tutazungumza na tutapata mwafaka wa kile ambacho tunakitarajia. Jambo hilo pia limezingatiwa, na ndio maana mtaona kinachosambazwa ama taarifa inayotolewa ni ya mkutano, sio kongamano, ni mkutano kati ya vyama vya siasa pamoja na Mheshimiwa Rais, na mkutano huo utafanyika Dodoma, na mkutano huo unaandaliwa na TCD. Lakini pili, tukasema ni vizuri ili tushiriki tukiwa na amani, kuwe na mkutano mdogo, pre-meeting, ya vyama vya siasa vinavyounda TCD pamoja na Mheshimiwa Rais. Kama hilo halitafanyika, basi bado hatutakuwa radhi kwenda kwenye huo mkutano, kwa sababu sisi hatuamini katika unafiki, tunaamini katika kweli. Tuzungumze Tutibiane maradhi, tutibiane makovu ya uchaguzi, tuzungumze uso kwa uso kabla ya kwenda public. Hilo pia limezingatiwa. Kutakuwa na kikao cha Mheshimiwa Rais na vyama vya siasa tarehe 18, na sisi NCCR Mageuzi tutawakilishwa na mwenyekiti wetu wa chama ndugu James Francis Mbatia kama msemaji kuu wa chama chetu na kama kiongozi mkuu wa chama chetu. Kwa msingi huo basi, kamati kuu imezingatia mambo hayo na kamati kuu imejiridhisha kwamba hoja zote ambazo kinzani tulizozitoa zimezingatiwa, na kwa msingi huo hatutakuwa na sababu yoyote ya kutoshiriki mkutano wa majadiliano ya amani kule Dodoma tarehe 30 na tarehe 31. Kamati kuu imekubali kutengua azimio lake la kutokushiriki, na sasa sisi NCCR Mageuzi tutashiriki kama wanachama halali wa TCD, lakini pia kama mambo ambayo tulikubaliana kwenye kamati kuu yametekelezwa, na hivyo yametekelezwa pasi na shaka, hivyo tutashiriki mkutano wa majadiliano ya amani kule Dodoma. La mwisho na ambalo naomba Watanzania wote walizingatia, kinachokwenda kufanyika Dodoma sio mwendelezo wa mkutano au kongamano lililowahi kufanyika wakati ule ambao si hatukushiriki, ambalo liliandaliwa na msajili. Sicho kinachokwenda kuendelezwa. Huu ni mkutano ulioandaliwa na TCD. TCD ni NGO ambayo ina organization ya hivi vyama vitano ambavyo vina uwakilishi bungeni pamoja na madiwani, ndio wanaandaa mkutano huu. Kwa hiyo sio mwendelezo wa yale yaliyowahi kufanyika wakati ule. Kama kutakuja kuwa na huo mwendelezo, basi inawezekana ni baada ya mkutano huu ama majadiliano mengine yanayoendelea kati ya viongozi na mamlaka mbalimbali za serikali. Na ni rai yetu chama cha NCCR Mageuzi kwamba tunahitaji mwafaka wa kitaifa. Ni rai yetu NCCR Mageuzi kwamba tunahitaji Tanzania iliyo salama. Ni rai yetu NCCR Mageuzi tunahitaji Tanzania yenye amani inayofaa kuishi kila Mtanzania na kila mtu apate haki yake. Na ndio maana tumekuwa tukisimamia haki. Pale ambapo kuna haki tutasimamia haki. Pale ambapo hakuna haki hatutakuwa wavivu wa kusema hapa hakuna haki, na tutatoa option ya kuitafuta haki. Na ndio maana leo tumekwenda na tumekubaliana kwamba sasa kuna mwanga wa kwenda kushiriki mkutano huu, tujadiliane, na baada ya hapo majadiliano mengine yataendelea zaidi. Baada ya kusema hayo kwa kifupi sana,
Naye mkurugenzi wa itikadi, uenezi na mambo ya nje wa Chadema John Mrema amesema kwamba anaunga mkono hoja ya kuachiliwa huru mwenyekiti wao MBOWE na kueleza watashiriki mkutano huo huku wakiendelea kusisitiza utekelezaji wa hoja nyingine. Hoja yetu ilikuwa MBOWE aachiliwe kwanza, hilo limefanyika, hivyo tutashiriki kwa kuwa ni wajumbe, lakini madai yetu mengine ikiwemo katiba mpya tutaendelea nayo, anasema. Katika maelezo yake, Mrema anasema wataendelea kutafuta njia sahihi ya kurudisha mchakato wa katiba mpya mapema ili kuleta suluhisho la kudumu la changamoto zinazojitokeza mara kwa mara ndani na nje ya siasa. Madai mengine kwa vyama hivyo ilikuwa ni kuruhusiwa kufanywa shughuli za kisiasa ikiwemo mikutano ya hadhara ili kuzungumza na wanachama wao pamoja na kujijenga katika maeneo ambako hawana nguvu kubwa zaidi. Vyama vinavyoshiriki mkutano huo ni chama cha Wananchi CUF, chama cha ACT Wazalendo na chama cha Mapinduzi CCM na vingine ambavyo vina usajili wa kudumu. Kutoka Ikulu, kwenye taarifa iliyoandikwa na kusainiwa na Zuhura Yunus ambaye yeye ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, ilitolewa taarifa ambayo inaeleza Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa agizo kwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge kuandaa kanuni zinazoelekeza jinsi ya kufanya mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Rais Samia ametoa maelekezo hayo baada ya kupokea maazimio ya awali kutoka kikosi kazi alichokiteua cha kufuatilia hoja zilizojitokeza katika mkutano wa wadau wa demokrasia ya Vingi vya siasa uliofanyika jijini Dodoma Disemba 15 hadi 17 mwaka jana. Hii ilikuwa. Rais Samia amemwagiza waziri huyo wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu, bunge kushirikiana na Tanganyika Law Society TLS pamoja na Zanzibar Law Society ZLS kutengeneza kanuni hizo. Kikosi kazi hicho chenye wajumbe 24 na ambacho kinawajibika moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais kiliwasilisha maazimio hayo Ikulu jijini Dodoma. Maazimio hayo yamegawanyika katika makundi matatu ya muda wa utekelezaji. Azimio la muda mfupi ni uandaaji wa kanuni zitakazoelekeza jinsi ya kufanya mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Baadhi ya maazimio ya muda wa kati ni pamoja na rushwa na maadili katika uchaguzi, ruzuku, elimu ya uraia, huku masuala yanayohusu uchaguzi na katiba mpya vikiwa ni mpango wa muda mrefu. Hii ni Gilly Bonny TV, usisahau kusubscribe, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.